Nina uhakika kwa zaidi ya asilimia 80 kwamba hili ndilo kosa unalolifanya na ndiyo maana mpaka leo unashindwa kubeba ujauzito. Huenda ni kweli unapata maumivu, lakini kitendo cha wewe kutumia dawa za kutuliza maumivu ukiwa hedhi, kuna jambo kubwa unalifanya ambalo unapelekea usipate mimba. Unajua hizi dawa za kutuliza maumivu, hasa hasa hizi non-steroid anti-inflammatory drugs, ikiwemo ibuprofen, ikiwemo mefenamic acid, diclopa, diclofenac au hizi Flama, ni dawa ambazo zina uwezo mkubwa wa kuvuruga ule mchakato wa ovulation. Unapotoka hedhi hapa kwenye follicular phase, mayai yanapoanza kujiandaa, unapokuwa umetumia hizi dawa huwa zinavuruga mchakato wake, na mwisho wa siku kufluctuate hormones, kufluctuate kile kitendo kizima cha upevushwaji, na mwisho wa siku ukajikuta ile tarehe ambayo ulitegemea yai lipevuke likawa halijaruhusiwa kutoka. Kwa hiyo kama unapata maumivu, ni vizuri ukajifunza remedies ya kutuliza maumivu pasi na kutumia dawa hizi, kwa sababu zinavuruga mchakato mzima wa upevushwaji na inakuwa sababu ya wewe kushindwa kubeba ujauzito. Unachoweza kufanya ni either utumie njia hii ambayo nimeelezea hapa chini kutuliza maumivu yako ya tumbo ukiwa katika siku za hedhi. Na kukumbusha, mtoto ni mpango wa Mungu kwa maisha yanaendelea, na ukishare na mwanamke mwingine umefanya fadhila kubwa sana.